Karibu bosi.
Muda mwingi nipo nje nagonga mlango. Unaweza kuniambia uko wapi?
Samahani sana bosi. Nilikuwa nipo nyuma kwa kuna kitu nilikuwa nafanya.
Siku hizi unaleta mchezo na kazi, si ndio? Eh? Na muda mwingi natumia kukuelimisha kuwa makini na kazi. Eh? Hapa sikuleta kula. Nimekuleta kufanya kazi na hii ndio kazi.
Hapana, naomba unisamehe, haitojirudia tena. Yaani kazi nyingine hizi ni vile tu maskini, lakini kudhalilishwa kama hivi ni aibu sana.
Penzi la mlinzi halina kinga wala silaha, limebeba maumivu lakini bado lina mapacha.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa. Ona mabaya nayaona, aushanifanya mtaji. Oh my dear, bila sukari.
Ina maana mke wangu hadi nafika hapa, ina maana hujaniona tu.
Leo ni siku ya tatu. Haujakanyaga humu ndani. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi ndani ya hizo siku tatu?
Yaani wewe ni mbwa. Tena mbwa koko. Mwanamke gani usijua mahaba? Badala ungenipokea kwa shangwe na furaha na kunipetipeti kama mtoto, unanipokea kwa maswali kama vile tuko mahakamani. Eh? Tunasomewa kesi sasa. Kwanza ungeshukuru nimerudi salama. Right, kama nilikuwa sijachukua pesa leo nyumbani hapa singerudi. Okay. Sikuja hicho. Naona sitaki tugombane na kupenda sana mke wangu. Ila tu nilikuwa naomba unipe laki tano tu, laki 5 tu mke wangu. Marafiki zangu wanasubiri.
Mtanganyika, wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Huko ulikokuwa ulikuwa na wanawake zako. Umetumia pesa umemaliza, unarudi hapa eti umekuja kuchukua pesa. Sasa sikia, mimi nimeshachoshwa na maneno yako. Nimeshachoshwa na vituko vyako, sina hela ya kuchezea.
Kwa hiyo hilo unanipa au?
Nimekwambia sina hela ya mchezo mimi.
Mke wangu acha masiala unajua. Eh? Na unajua fika wewe ndio ATM yangu. Ukosi hela mke wangu, nipe bwana.
Fanya ATM yako leo imeishiwa.
Oh. Siku hizi umekuwa jeuri sana. Lakini sawa tu. Mimi ni mwanaume, mimi ndio kidume. Fighter. Tajua nini nitachofanya. Na huyu mfungwa geti wako huyu. Mkagetini kama mbwa koko. Huyu ndio alikutia kiburi.
Na nina wasiwasi utakuwa unalala naye wewe.
Ah, madam, kuna bahasha yako hii hapa, kuna mtu ameleta pale getini ameniambia nikupatie.
Umeona sasa? Wanaume wako wa nje washaanza kuleta vibarua ndani kwangu. Huyu mwanamke ni malaya. Tena malaya sana. Sasa siwezi kuendelea kuwa na wewe. Na wewe gateman unalingia kwa upe wako, unatamanisha wake za watu. Siku nikugundua, nikikukamata unatembea na mke wangu. Ah! Maji utaita mma, mshale utaita mchale.
Mtanganyika, hebu naomba uende ndani bwana.
Unasemaje? Niende ndani sasa kwa nini? Nimekuwa kuku? Nimekuwa kinda la ndege? Eh? Au unataka nikamalize hamu zako?
Subira ni subili, siku nami nije nifurahi. Sijui nani kampata, kambadilisha. Ah, pesa nazo nampatia, namlisha kwa kila hali. Sijui nani kampata, kambadilisha. Ah, nikikumbuka macho yako na vile tulivyopendana, sasa nimebaki kivulini, we uko na mwingine unacheka. Bila sukari hainogi chai.
Huu hapa mzigo wako.
Samahani sana Sarungi kwa kila kitu.
Usijali, ni vitu vya kawaida tu. Ila pole sana.
Asante. Yaani Mungu amenipa kila kitu. Pesa, nina kazi nzuri. Lakini tu kitu kimoja ameninyima. Mwanaume ambaye ana mapenzi ya kweli na mimi. Mimi nampenda sana Mtanganyika. Nampenda mno. Lakini yeye hana mapenzi ya kweli na mimi. Na pamoja na kwamba nalijua hilo, lakini hakuna kitu chochote kinachobadilika. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda mimi nampenda.
Najua wakati ambao unapitia madam. Ila mimi nikuombe tu kitu kimoja. Uendelea kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Naamini atakupatia ambaye ni sahihi kwenye maisha yako.
Hapana. Nampenda sana. Na sidhani kama naweza kumove on kwa haraka.
Basi unatakiwa tena uendelee kumuomba Mwenyezi Mungu ili mradi aweze kumbadilisha na awe vile ambavyo wewe unataka.
Najitahidi sana kufanya hivyo, lakini nahisi kukata tamaa juu yake.
Hautakiwi kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni vibaya sana na sio kitu kizuri. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Wewe endelea tu kumuomba Mwenyezi Mungu. Naamini atabadilisha kila kitu kwenye maisha yako.
Asante sana kwa kunitia moyo. Mungu akubariki.
Sawa basi, acha mimi nikaendelee na majukumu yangu. Haya.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa. Ona mabaya nayaona, aushanifanya
Unashangaa nini? Umefuata hela?
Mpenzi wangu, ila sasa hivi mimi natoa wapi? Subiria basi mpaka mwisho wa mwezi, nikipata nitakupatia. Ila sasa hivi mimi sina hela.
Mimi inanihusu nini? Alafu unajua mimi ni mwanamke mzuri sana.
Najua hilo. Na ndio maana nimekwambia nivumilie kwa sasa sina. Nikipata si nitakupa.
Basi kama unajua hilo ndo nahitaji huduma. Sitaki unifuje.
Mbona jitahidi sana mpenzi wangu kukupa 10,000 10,000, 2,000 2, 3,000 3,000, ili mradi tu uwe na furaha. Mimi najinyima vitu vingi sana. Mbona nifanyia hivi lakini?
Wewe, hebu usije ukaongea kwa nguvu wenzao wakakusikia. 10,000 si ni hela ya chai? Mimi inanitosha nini sasa? Sasa sikia, kama huwezi kunihudumia, mimi nimechoka kupigishana kelele na wewe. Mwanaume gani kila siku una hela?
Usiseme hivyo mpenzi wangu.
Basi kama unahitaji kuwa na mimi, tafuta hela kabla wanaume wenzio wenye hela hawajanipata. Na mwaka huu usipokitimiza kile ninachokitaka, mimi na wewe bye bye.
Usiongee hivyo Asnati. Unajua kwamba unanikosea sana. Mimi napambana usiku mchana kwa ajili yako, ili mradi wewe uwe na furaha. Hasa unavyoongea hivyo unanivunja sana moyo. Kipindi hicho wewe unatakiwa mimi unitie moyo, ili mradi ninachokipata basi tujenge kwa pamoja. Hasa unavyoongea hivyo uone kama utakuwa unanikosea sana.
Wa kukuonea huruma ni mamako mzazi na sio mimi. Mwanaume gani kila siku una hela? Hata hela tu ya kunipa ninunue nguo za ndani wewe huna. Sasa ni mwanaume wa aina gani? Alafu nakaa najisifia nina mpenzi. Kwa mpenzi gani sasa? Kila siku una hela.
Sawa. Basi nusu ya mshahara wangu wa mwezi huu mimi nitakupatia. Nikipokea tu mimi nitakwambia basi uje ufuate hiyo hela.
Naomba pesa ya bodaboda, ananisubiri nje. Sasa inanitosha nini?
Yaani 10,000 yote hiyo unasema itoshi. Hiyo si nauli kabisa. Wewe unakwenda mbali gani kwamba 10,000 isitoshe? Hebu acha mambo yako basi.
Hizo ulikuwa unamwachia nani?
Sasa si hela yangu ya kula, mbona nifanyia hivyo lakini? Kwa sababu mimi nitakula nini hapa?
Sio shida zangu.
Walisema mapenzi upofu,
Nilijua mimi peke yangu ndo napitia haya, kumbe tupo wengi.
ushapenda
Yaani huyu mwanamke hana tofauti kabisa na Mtanganyika,
ona mabaya nayaona,
anashindwa hata kumwonea huruma mwanaume wake.
aushanifanya mtaji. Oh my dear, bila sukari hainogi chai chai, hata ufue kaniki haing'ai ng'ai. Mesikupanga safari ukaniaga bye bye, unipiga zambavu my love, subira ni subili, siku nami nije nifurahi, sijui nani kampata kambadilisha.
Baby, mbona ile hela hujanipa? Au nataka mama mwenye nyumba aje anifukuze ndio utafurahi?
Hapana mpenzi wangu, ni mambo yangu tu kidogo bado hajakaa sawa, ila nakuahidi nivumilie ndani ya siku mbili nitakamilisha jambo lako lote kabisa. Sawa?
Basi sawa, kama ni siku mbili mimi nitajua mama mwenye nyumba anampanga vipi. Lakini usije ukanidanganya mpenzi wangu.
Siwezi kudanganya mpenzi wangu, wewe niamini, ila subiri niende nikabane vizuri yule mwanamke, na maana atanipa tu. Kwangu hana ujanja eh? Na siwezi kuwa na amani pindi ninapokuona mpenzi wangu ninayekupenda, umenifanya pata raha za dunia, naonekana kidume mbele ya vidume, nikuona unakosa amani.
Nakupenda sana. Hakika wewe ndio mwanaume wa maishani mwangu.
Nakupenda pia. Kwa hiyo acha niondoke, maana muda umeshaondoka. Unajua
Sasa utaondokaje jamani mpenzi wangu bila kuniachia chochote kitu?
huu ujasiri wa kuondoka bila kuachia chochote na utulia wapi kwa mfano eh?
Kwako nishakufa nimeoza.
Kama alikuwa nataka nishangae mpenzi wangu, utaondokaje?
Pesa nazo nampatia, namlisha kwa kila hali, sijui nani kampata,
Nakupenda.
Nakupenda pia. Napenda nikupe furaha. Sipendi nikuuzi. Na sipendi kuona ukiwa kinyonge wakati mimi nipo Mtanganyika.
nimebaki kivulini, we uko na mwingine unacheka. Bila sukari hainogi chai chai.
Penzi la mlinzi halina kinga wala silaha, limebeba maumivu lakini bado lina mapacha. Penzi la mlinzi linalia kimya kimya, nilikuja kulinda nikajikuta nalindwa na filimbi ya huzuni.
Mpenzi wangu, leo ndio ile siku ya kuwa na furaha.
Siku ya mshahara, si ndio?
Ndio, yaani unapenda hela wewe, muone kwanza vile alivyo.
Unajua kunifurahisha. Nipe basi hizo hela.
Sikia, siwezi kukupatia hela kama hujanikisi. Njoo nikisi kwanza alafu ndo nikupatie hela.
Tayari, nipe bwana.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni nakata.
Na hii hapa zawadi yako.
Za kwangu. Yaani leo umejua sana kunifurahisha mpenzi wangu. Nashukuru sana.
Mpenzi wangu, kiukweli unajua mimi nakupenda sana. Kwa hiyo kama ukiendelea kunivumilia nitakupa vikubwa zaidi ya hivyo.
Mimi mbona kuvumilia, mimi sina shida. Kwa usijali, ila asante. Mimi ngoja niende. Lakini nakuomba baadaye uje nyumbani maana nimekumisi sana.
Usijali, wacha mimi nende zangu pale nikazugezuge, alafu baadaye nitamwaga madam akiniruhusu mimi nitakuja.
Kweli.
Bye.
Yaani mlinzi wangu tu ana mapenzi ya dhati kwa mpenzi wake kiasi kile, japokuwa hana chochote, lakini Mtanganyika mimi nampa kila kitu. Sijui hata anataka nini huyo mwanaume.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni nakataa.
Penzi la mlinzi halina kinga wala silaha, limebeba maumivu lakini bado lina mapacha. Nilikuja tu kazini nikiwa sina mbele wala nyuma. Moyo umevunjwa sana, dunia imenitupa mbali.
Samahani sana madam, naomba ruhusa yako mara moja. Naenda nyumbani, kuna kitu naenda kufanya, lakini sitochelewa kurudi.
Sasa kuna sababu gani ya kunidanganya Sarungi? Mimi najua fika unaenda kumuona mpenzi wako. Unaweza kwenda, ila hakikisha unawahi kurudi kwa ajili ya usalama wa hapa nyumbani.
Asante sana. Sawa basi, Mimi naenda.
Safari njema.
Kama kufa ni kupigane wewe, niko tayari kufa kwa upendo. Maana mlinzi hakimbii, anasimama kwa anayempenda. Penzi la mlinzi halina kinga wala silaha, limebeba maumivu lakini bado lina mapacha. Penzi la mlinzi linalia kimya kimya, nilikuja kulinda nikajikuta nalindwa.